Fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kazi kubwa anaifanya kwa taifa hili la Tanzania. Na nimshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa jitihada kubwa tunavyoshirikiana na ofisi yake hasa katika kuwatumikia wananchi wa jiji la Dodoma, lakini pia na ofisi ya mkuu wa wilaya na mstahiki meya wa jiji la Dodoma na waheshimiwa madiwani wote, tumekuwa tukifanya kazi pamoja kama timu. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Sema Jafo, waziri mwenye dhamana ya Wizara Ofisi ya Rais TAMISEMI, ambaye kimsingi amekuwa siku zote akitumia muda mrefu kutusimamia sisi wakurugenzi ili tutimize wajibu wetu. Kikubwa siku ya leo waandishi wa habari tulikuwa tunataka tumepita kuona miundombinu ya elimu. Tunafahamu kazi ya halmashauri yoyote ya jiji na halmashauri zingine za wilaya, manispaa na miji ni kutoa huduma kwa wananchi. Sisi jiji la Dodoma kwenye sekta ya elimu kimsingi tumejitahidi sana kuhakikisha tunaongeza jitihada hasa kupitia mapato ya ndani kuboresha miundombinu yote ya sekta ya elimu. Mtafahamu wote tulikuwa tuna changamoto ya uhaba madarasa. Ufaulu wa wanafunzi umekuwa mkubwa sana, na hii ni kwa sababu ya Mheshimiwa Rais kwa ajenda yake ya elimu bure. Kwa hiyo mwamko wa wananchi kupeleka watoto shuleni umekuwa mkubwa na wanaofaulu ni mkubwa. Hivyo basi kwa mwaka huu kwa kweli imetokea changamoto ya ufaulu mkubwa wa wanafunzi ambao kimsingi kwetu sisi ni fursa. Tulichokifanya jiji la Dodoma ili kukabiliana na hali hiyo, tumeanza ujenzi wa madarasa. Watoto waliofaulu tulikuwa na takriban wanafunzi 2610 ambao kimsingi kwa mujibu wa utaratibu wa upangaji wa wanafunzi tulikuwa na uhaba wa vyumba vya darasa takriban 52. Kwa vyumba hivi vya madarasa 52 vyote vinajengwa sasa. Tunajenga madarasa, vyumba vipya, madarasa takriban 37 na vingine ni ukarabati wa madarasa, lakini pia kuna maeneo ambayo vyumba vyao vinatumika kama maabara. Kwa hiyo tunaendelea na jitihada za kuboresha kujenga maabara zile ili kusudi vile vyumba vitumike kama madarasa. Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba kwenye sekta ya elimu sekondari sasa hivi tumepeleka fedha takriban bilioni 1.39. Hii ni fedha ya mapato ya ndani. Tunavyozungumza tunaongoza kwenye ukusanyaji wa mapato ya ndani, fedha hii sisi tunaipeleka kwenye miradi ya maendeleo ya wananchi, hasa elimu, afya na mengineyo. Mfano mzuri, mwaka uliopita tutakumbuka bajeti yetu ya mwaka wa fedha tulikusanya fedha takriban bilioni 26 na bilioni 13.5 tulizipeleka kwenye miradi ya maendeleo, sawa na asilimia zaidi ya 60 fedha za mapato ya ndani kwenda kwenye miradi ya maendeleo. Sasa hivi bajeti yetu ya mwaka wa fedha unaoendelea ni bilioni 68 na mpaka sasa tumekusanya takriban bilioni 46, sawa na asilimia 70 ya mapato ya ndani. Sasa fedha hizi ndio zinaweza kwenda kwenye miradi ya maendeleo. Kwa sekta ya elimu sekondari tu ambayo tunazungumzia leo tumepeleka bilioni 1.39 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa na ukarabati takriban madarasa 52, lakini pia maabara. Tumeanza na ujenzi wa maabara takriban 15 na zinakwenda kwa kasi. Na lengo letu jiji la Dodoma kama makao makuu ya nchi, majengo yetu yafanane na hadhi ya makao makuu ya nchi. Ndio maana tumesema maabara zetu zote, leo hii tupo hapa maabara hii ya shule yetu ya sekondari Dodoma. Mtaona maabara hii yenye ubora mkubwa kabisa, na huu ndio mfano wa maabara zote zitakazojengwa ndani ya jiji la Dodoma. Chini tiles na juu tutapata bati ya rangi kama vitu vilivyoelekeza wananchi wetu kwenye maeneo husika. Vile vile halikadhalika na madarasa, na madarasa yote yatajengwa kwa kiwango cha hali ya juu. Chini tutaweka tiles ili watoto wetu wasipate vumbi, na juu tutaezeka bati za rangi za kata husika kama mpango wetu unavyoelekeza. Lakini kubwa zaidi madawati. Sasa hivi tunaendelea na ukarabati madawati takriban 2800 ili watoto wetu hawa wapate maeneo yapate viti pamoja na meza za kukalia kwenye elimu ya sekondari. Kwa hiyo kimsingi tunajitahidi kwa kila hali ili tuone namna gani sekta hii ya elimu inakuwa mbele, na itoshe tu kusema kwamba tunamuunga sana mkono Mheshimiwa Rais kwa jitihada kubwa anazofanya, na sisi jiji la Dodoma lengo letu kama nilivyosema, hasa kwenye maeneo haya ya huduma za jamii tujisimamie ikiwezekana, kama sio asilimia 70 basi na kidogo. Ndio sasa tumeanza kupeleka fedha za mapato ya ndani. Labda eneo ambalo tunafikiri nilieleze mpango wetu kwenye sekta ya elimu. Bajeti yetu ya mwaka huu tumeanza makisio ya mpango wa bajeti wa mwaka wa fedha 19/20. Tunakaribia projection ya budget takriban bilioni 72. Katika bilioni hizo 72 tumetenga bilioni 8 kwenye sekta ya elimu ya msingi na sekondari, bilioni takriban 3.6 kwenye elimu ya msingi na bilioni 4.4 zitakwenda kwenye elimu ya sekondari. Lengo letu Kuachana kabisa na tatizo la madarasa, maabara na mambo mengine kwenye elimu ya msingi. Tutabaki na elimu ya sekondari, tutabaki na elimu ya msingi tu. Mwaka huu tunakusudia kwenye malengo yetu ya bajeti hii ijayo tumalizane kabisa na changamoto zote za elimu ya sekondari. Na tunajua Dodoma sasa uhamiaji wa watu ni mkubwa sana, na kimsingi lazima tukabiliane na ongezeko hili la watu, kwa sababu watu sasa wanahama kutoka pembezoni mwa nchi kuja katikati ya makao makuu. Na ndugu waandishi wa habari, niseme tu kwamba fedha hizi za makusanyo ya ndani zina faida hata kwa mwananchi wa kawaida wa Dodoma. Kwa mfano leo hii kama bajeti yetu ya fedha mwaka wa fedha huu bilioni 68, bilioni 54 zinakwenda kwenye miradi ya maendeleo. Maana fedha hizi zinawarudia wananchi wenyewe. Mwenye kuuza sementi atapata fedha, mwenye kuuza nguvu atapata fedha. Kwa hiyo fedha hizo, maana hata leo mtaona nyinyi mashahidi, hata mzunguko wa fedha ndani ya jiji la Dodoma umekuwa mkubwa sana. Miradi ya ujenzi wa ofisi mbalimbali za mji wa serikali, za wizara, mtaona fedha hizi zina impact moja kwa moja kwenye wananchi wetu wa Dodoma. Na itoshe tu kusema kwamba wananchi wa Dodoma kimsingi, ni rai yangu kwamba waone fursa hizi kwao, wachangamkie hizi fursa ili kusudi maisha yao yainuke. Na katika uchumi wanasema kuna multiplier effect. Ile fedha inayotoka hapa jiji inakwenda, ikienda inampata hadi mtu wa chini. Nimesema inafika yule anayeuza nguvu atapata hela, ataenda atanunua chumvi dukani, ile chumvi mwenye duka atapata fedha. Hii ndio maana multiplier effect. Kwa sababu nyinyi wote mnajua na nyinyi ni mashahidi waandishi wa habari kwamba taarifa hizo si za kweli, na sijui kusudi la vyombo hivyo vya habari vilivyoripoti. Mimi binafsi ni kimsingi kazi yangu ni kufanya shughuli za maendeleo tu. Kugusa hayo, kila mtu ana nia yake, na uzuri kuna uhuru wa habari, acha watu wafanye uhuru wao. Lakini mimi kama mkurugenzi wa jiji la Dodoma, kimsingi habari hizo zote si za kweli. Kazi yangu mimi ni kufanya shughuli za maendeleo. Nitoe mfano tu katika taarifa hizo habari zote. Lazima niguse hapo mfano tu walichozungumza eneo la ukumbi. Wanasema ukumbi wa jiji umegharimu fedha takribani milioni 300, na ile figa si imetoka wapi? Lakini ukweli ni kwamba, nieleze tu, sitaki kueleza yote kwa sababu yote ni ya uongo. Na kanusha kabisa yote ni ya uongo, na ndio maana sitaki kushughulika na masuala hayo, kwa sababu lengo la watu hawa ni kunipotezea dira. Yaani lengo ni kunitoa kwenye mstari wa mimi kushughulika na maendeleo ya wananchi wa Dodoma. Na hakika sitatoka. Kama ni hila iko hivyo, niwaambie tu kwamba mimi sitaweza kushughulika masuala ya ambayo mimi kazi yangu ni kushughulika masuala ya maendeleo tu, ili wananchi wa Dodoma niweze kuwatendea haki yao. Ukienda ukumbi ambao unazungumziwa umetumia zaidi ya milioni 390, ni uongo mtupu. Ukumbi ule baraza la madiwani lilipitisha fedha takriban 210, na ujenzi wake ulikuwa unategemea makusanyo. Hakuwa na pesa iliyotengwa. Kwa hiyo tulikuwa tunakusanya, tunajenga, tunakusanya, tunajenga. Sasa hivi ukumbi umekamilika, fedha zilizotumika pale ni milioni 149. Sasa 300 inatoka wapi?
Kwa majina naitwa Doreen Pakshadi Mkongwa, ni mwanafunzi wa Dodoma Sekondari kidato cha tano mchepuo wa HGL. Kwa niaba ya wanafunzi wenzangu na uongozi wa shule tungependa kumshukuru kwanza Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano, Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa kuwekeza nguvu, jitihada nyingi katika swala zima la maendeleo ya elimu. Na pia tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa Waziri wa Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Suleiman Jafo kwa kusimamia na kuhakikisha anafanikisha zoezi la ukarabati wa shule kongwe nchini Tanzania ikiwemo Dodoma Sekondari ambayo ilianzishwa mwaka 1957. Tunashukuru sana na kwa mkurugenzi wa jiji la Dodoma kwa jitihada na ushirikiano alionyesha katika kutuwezesha kwenye miundombinu mbalimbali ikiwemo ujenzi wa mabweni mapya pamoja na maabara ambazo zitatusaidia sisi kuweza kujifunza masomo ya sayansi katika nadharia na vitendo. Na pia tunaahidi kwamba tutaletea matokeo mazuri na tutajiandaa ili kuwa taifa zuri ambalo litaweza kukidhi mahitaji ya nchi katika uchumi wa viwanda. Asante.
Kwa upande wa maabara, aidha jiji la Dodoma tunajenga maabara 45 ambazo zitatumia takriban bilioni 2.7. Na kwa sababu gharama ya maabara moja kukamilika ni milioni 60. Kwa hiyo maabara hizo 45 zitakwenda takriban bilioni 2.7 ambazo zinajengwa, na kama nilivyoeleza awali kwamba tuna upungufu wa maabara, no, mahitaji ya maabara. Mahitaji ya maabara kwa jiji la Dodoma ni 111. Maabara zinazofanya kazi sasa ni 22. Na ujenzi wa maabara mpya zinazojengwa ni maabara 45 ambazo zinagharimu fedha za Kitanzania takriban bilioni 2.7.